Uliza mwenyewe binafsi, lakini huyu amemjumuisha na baba. Hello Citizen. Asanteni kwa kumleta Maina Njenga. Swali langu ni je, Maina Njenga bado anaunga mkono baba na wamejipanga vipi kisiasa uchaguzi mkuu ujao?
Mimi bado nasimama na baba.
Mm?
Mimi bado nasimama na baba.
Mm.
Na baba ataishi kuwa baba.
Mm.
Na hata si baba peke yake.
Mm.
Niko mpaka na Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa na viongozi hao wote.
Mm. Kwa hiyo mrengo.
Hata juzi nimekuwa na Kalonzo Musyoka.
Mm.
Alipoteza kitu kama mother in law.
Okay.
Mzazi wake.
Mm.
Na tunaomboleza na kutakuwa na mazishi.
Pole.
So tunapatia pole sana.
Mm.
Tumekuwa katika hao viongozi na lazima kuwe na upinzani katika nchi.
Mm.
Haiwezekani ati watu wakae hivi.
Mm.
Unajua baba amekuwa katika mstari mzuri sana wa kupigania Kenya.
Mm. Mm.
Bila baba hakuna siasa Kenya.
Mm.
Na sisi tunataka kuona Kenya ikikosolewa, wakati watu wamekosea wanasimamishwa vizuri.
Mm.
So baba anakuwa anafanya kazi mzuri kuikosoa Kenya, kuikosoa viongozi, na tunafaa kuiga mfano huo.
Yeah.
So baba, sisi ni baba na hata damu ni baba.
Kipasuka manake
Niko tu. Lakini sasa unajua watu wakienda katika bunge wale kuna upinzani, kuna watu wa serikali, watu wote ni watu moja.
yes. Mm. Mm. Yes. Mm.
Unajua sasa hata mshahara ni kitu moja.
Mm.
Isipokuwa wanatudanganyanga kwamba sisi ni upinzani nini, lakini mshahara ni kitu moja. Ukiangalia mshahara ya senator wa ODM na Kenya Kwanza, na mshahara ni moja.
Ina eh yes.
Ukiona hii hoteli wanaenda ni hoteli moja.
Eh eh
Sasa wakija kwa mkutano ndio tofauti.
eh.
So unashindwa kujiuliza ni nini. Wakenya wanafaa kujiuliza maendeleo yetu iko wapi?
Mm. Mm.
Amani yetu iko wapi? Watoto watasoma namna gani?
Mm.
So sehemu wale watu walichaguliwa wasimame na viongozi wao ili wapate maendeleo katika sehemu zao.
Mm. Okay. Melody?
Kwamba huyu anaitwa Francis Vihiga kutoka Vihiga anasema kwamba hapa nchini tatizo kubwa pia la wapiga kura, watu hupiga kura kikabila. Hilo linaweza likabadilika?
Hiyo haiwezi kubadilika. Watu wanapiga kura kikabila.
Mm.
Na ndio nimesema kura ambazo ziko kwa ODM nyingi zimetoka kwa Luo Nyanza. Zingine Rift Valley zinatoka kwa Wakalenjin. Hata hapa unaona watu wanapiga kwa viongozi wao. Haina makosa yote watu kutetea sehemu zao za uwakilishi. Lazima wawe na sehemu. Kwa mfano hapo tuko na zaidi wa bunge 70 hapa. Kuna shida gani watu wa bunge wakisimama vizuri waongee kitu kimoja na kusupport one another ili region yenyewe ikue na isimame vizuri?
Mm. Mm. Mm.
Hakuna makosa yote.
Okay.
Yes.
Na wakati ambapo umesema kwamba umezungumzia swala nzima la kusema wewe ukifanya mikutano Mlima Kenya ni mikutano ya vijana. Unapanga pengine sasa kufanya mikutano na vijana wengine wa Kenya, maanake vijana wa Kenya ni wengi eh? Mm.
Mimi wakati nilikuwa sana na mikutano ya Mount Kenya miaka hiyo ya 20, wakati nilikuwa na miaka 20, 30 hapo.
Mm. Okay. Mm.
Saizi mimi niko na kijana anakaa kama wewe.
Eh. Mm.
Mimi si wa jana.
Mm.
Hata ukiniona hivi si wa jana, nimeishiishi.
Mm. Mm.
Sasa wakati wanasema ati sisi mayouth, sisi mayouth, mimi mtu asikuje kuniletea hiyo maneno ya kusema ati mimi youth.
Mm.
Saizi mimi niko 50s, in my 50s.
Mm. Mm.
Na kama niko my 50s, kijana wangu ako 27.
Mm.
Amajuzi alinipeleka kwa bibi yake.
Mm.
Nikaenda nikapeleka mahali.
Mm.
Saizi inaitwa Guka.
Eh.
Unanielewa?
Eh, Melody anashangaa ati he.
Na nikaona vizuri ametafuta mrembo mzuri sana.
Mm.
Amesimama.
Mm.
So hiyo hata aka katoto niliitwa, nimeitwa tayari.
Mm. Mm. Tayari.
Kwa hivyo hawa ndio mayouth, si mimi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi niko katika hiyo timu ya si mzee, si kijana.
Mm.
Si kijana.
Yeah.
Sasa hiyo niko hiyo group. So hiyo group ndio tunataka. Na tunataka kuambia mtu asikuje kuniletea hizo maneno ya kusema ati mimi ni youth.
Okay. Mm.
Siwezi kuwa youth 1987 mpaka sasa, mpaka ati hao mayouth wako, we youth unatuletea.
Yes, I. Yeah. Yeah.
Sasa mimi ni fikira niko naye ya youth.
Oh, okay.
Niko na fikira ya youth.
Youth. Yeah.
Na niko na hiyo feeling ya kuona wale vijana na wale wanafaa kuwa na msaada. Mimi hukusanya vijana, tunaenda tunanunua maploti, na baada ya kununua maploti kila mtu anakuwa na ploti yake.
Okay.
Tunawatafutia kazi pengine ya madereva, wanakuwa madereva. Na wale watu nasikia wakisema sema sijui vijana ati wamerudi kwa matatu, kwa matatu, kwa matatu.
Yeah.
Hiyo ni upuzi mtupu. Hakuna vijana ambaye wanaweza kuenda kwa matatu wakafanya kazi. Siku hizi kuna kitu inaitwa sacco. Everywhere in the Republic of Kenya kuna SACCOs. Na SACCOs iko na machairman wale wanasimamia hizo masako, na ziko na sheria za kufatwa. So ile makosa inaweza tokea kwa barabara haiwezi ulizwa Maina Njenga, inaulizwa wale viongozi wa sacco, maana serikali ilisema kila mtu akuwe na sacco. So ukisema ati kuna watu wamekuja, basi wale watu wa sacco wa hiyo laini wanafaa kujiuliza wale watu walikujaje? Watu wote wanajulikana wako wapi? So hizo ni propaganda ambazo haziko na inafaa hata mtu asifikirie. Yes.
Tuzungumzie.